Spesheli ya Sauti ya Mwananchi, ambapo kwenye sauti hiyo tunapata maoni ya Wakenya kuhusiana na kipengee cha ushuru ambao ulipitishwa na kuongeza ushuru huo kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16.
Baada ya mswada tata wa fedha wa mwaka 2023 kupitishwa na kuwa sheria, serikali ya Kenya Kwanza ilipata fursa ya kutambulisha baadhi ya vipengee vilivyomo kwenye mswada huu. Kipengee cha kupandisha ushuru wa mafuta na bidhaa za petroli kikipigiwa kura hapo jana. Wabunge 184 waliunga mkono. Hii ni kumaanisha bei ya mafuta itapanda na takriban zaidi ya shilingi 10 ya bei ya sasa. Leo hii tumekita kambi katika eneo la Dagoretti kukusanya maoni ya Wakenya kufuatia kupitishwa kwa mswada huu.
Naona wamepandisha hiyo mafuta, mimi siwezi wa support hata kidogo. Juu sahii Mkenya wa chini mahali anapitia maisha ngumu. Sasa ingekuwa uwezo wangu mimi, hao wabunge tungewapiga marufuku, tuchague wabunge wengine wenye wataweza tetea mwananchi wa kawaida. Sasa maisha imekuwa ngumu, hata ile pesa tulikuwa tunapata kama sisi wa Kenya wa chini, hata sasa hatupati. Maisha yanaendelea kuwa ngumu, hata mwananchi wa kawaida hawezi afford hiyo maisha. Mimi nawapinga kabisa na nawalaani kabisa, sitaki kusikia mambo yao.
Hata wewe ukiangalia saa hii venye maisha iko ishapanda tayari, si ndio? Na havijafikia ile kiwango, ile 16% yenye wanasema, hakika maisha itakuwa ngumu. Hata kama unapata hiyo kidogo haitatosha. Kwa hivyo lazima waangalie hii maneno, wajali yule mwananchi wa chini, maana kuna yule wa chini kabisa hajiwezi, eh? So wakiweka tu kwa sababu kuna kuweka, yule wa chini ndiye ataumia. Utapata hata mtoto kwenda shule itakuwa ni ngumu. Ni ukweli, hata kumnunulia tu kiatu avae aende shule itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo waangalie maslahi ya wananchi wa chini kabla hawajaongeza. Serikali iangalie vizuri hiyo maneno.
Kwa sekta ya matatu. So hao bunge vile walipitisha hiyo mswada ni ngumu, inatuumiza sababu mafuta iko juu, so vitu zote ziko juu na mishahara bado ni ile ile ile, so mpaka mwananchi afinyike. So na wakati waliingia pale walisema ya kwamba watatetea mama mboga na mtu wa bodaboda kama hawa hapa hivi. So sisi ndio tunateseka zaidi bana. So hatujafurahia kwanza nauli na mtu analipa mshahara ile ile ile, nauli itatoka wapi ya nini? Sasa inabidi kanyage mguu. Haya, ama Nairobi ikishinda aenda nyumbani.
Tunawapatia tu muda waondoke, juu hii serikali ni ya kunyanyasa raia. Hakuna venye utasema unasaidia mama mboga ama unasaidia huyu mtu wa bodaboda ama unasaidia mtu wa matatu, at the same time unaongezea tena hizo madozi ingi. Kama Ruto alikuja kutusaidia, asitukamue sana, asitukamue tu, atukamue tu mdogo.
Watu wa chini, hii kitu imetuumiza. Na hata hapo jana nilisikia wakisema tena bado itapanda na 13 shillings, eh? So tutaumia. Yes, wangepitisha hiyo maneno. Yes. Kulingana vile uchumi iko.
Ni vile wanataka, eh? Tuendelee na maisha vile itakuwa.
Kwa sasa Wakenya wengi tuliozungumza nao wanaonekana kupinga vikali hatua ya wabunge, wakisisitiza kuwa wamewasaliti Wakenya waliowachagua, kwani kupitishwa kwa sehemu hii kunaipa msingi kuendelea kupanda zaidi kwa gharama ya maisha. Uweri Mukimani, Look Up TV, Nairobi.